Ni wachache sana ambaye wanaweza vumilia, lakini majority kiumana sana. Money talks. Umesikia madam vile amesema? Hiyo ni Kiingereza ya kutoka Uingereza. Praise the Lord. Money talks, money talks. If you don't have money, na ni kweli katika ulimwengu huu, if you don't have money hakuna mtu atakupenda.
Kanyaga kubwa kubwa.
Haleluya. Watakwambia kanyaga kubwa kubwa na uende zako. Praise the Lord. Haleluya. Amen. Lakini maombi yangu ni kwamba wazee wawe na pesa na Mungu abariki akina mama pia wawe na pesa.
Amen.
Kila mtu upande wake awe na pesa.
Eh.
Uwe na pesa yako. Akikuletea kitu namwambia bwana, unaniletea kitu ya nini? Unataka nikae peke yangu ama ni vipi? Bwana asifiwe sana. Because they have money. You know, if you have money, hata huyu mzee hananga say. Praise the Lord. Hata kama atakuwa na sei, lakini kuna njia moja anakubembeleza, hataki akupoteze. Maana akikupoteza atakuwa amepoteza hiyo pesa. Bwana asifiwe sana. Na atakuwa amepoteza hiyo ufanisi, hiyo kiwanja umenunua wewe peke yako bila yeye, hataki kuipoteza. Hiyo kiwanja umenunua peke yako. Kwa baba amenunua kiwanja peke yao tu amenunua. Bwana asifiwe sana. Si jamani, Mungu atukuzwe. Hiyo ni intelligence na hiyo ndio inatakikana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mke mwenye busara hujenga boma lake, lakini mpumbavu hubomoa na mikono yake mwenyewe. Praise the Lord. Mimi ninapenda wa kujenga. Haleluya. Simamisha kitu, namwambia mzee, hii ndio kiwanja yetu. Amen. Na saa zingine ukitaka kumsurprise unajenga mpaka unamaliza, unamwambia tuhame, lakini usimlipishe kodi. Bwana asifiwe sana. Na mwingine alijenga nyumba Nairobi, nyumba kubwa sana, akamwambia mzee, tumechoka kukodesha, sasa tuuze hii nyumba tuhame tukodeshe. Kumbe yeye ni mwerevu, amejenga na ameuza nje, amepewa pesa. Sasa amepewa pesa, kwa hivyo mzee anatoa renti kwake. Wamama ni wajanja, anafanyia biashara, anambroke wakiwa wanaishi pamoja, brokers in the house. Bwana asifiwe sana. Kwani ni yako, toa pesa. Usikie uchungu wa kujenga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nakuomba wewe usifanye hivyo. Kama mtahama tu seme kwamba bwana, mimi Mungu ameniwezesha, hii ni nyumba ni yetu. Amen. Na siko kwa jina lako, kwani shida iko wapi? Amen. Na yeye ikiwa kwa jina lako siko salama, hawezi badilika. Maana sometimes wengine naye wana kichwa mbovu. Ukishamwandikisha jina anafukuza, anachukua mwingine. Amen. Wengine tukiwa na kichwa mbovu mpaka tuwe waerevu mama. Haleluya. Wewe ni kichwa mbovu kabisa, ukiona akiwa ni kichwa mbovu analewalewa na unaona huyu anaweza badilika, na wewe pia unakaa chonjo kwa jina la Yesu ili usipate shida. Amen. Lakini yeye umemkumbatia, mnaishi pamoja na maisha yanaendelea kwa jina la Yesu. Inakuwa ni baraka katika jina la Yesu Kristo. Nataka uwe baraka kwa bwanako. Nataka uwe baraka kwa mkeo. Nataka.